Hivyo hivyo na katika maeneo mengine. Kwa hiyo kilichotokea ni mke wangu, naheshimu alichokisema. Naheshimu alichokisema, isipokuwa amekosea sana, kwa sababu kama umefundwa huwezi kuongea vitu vya familia public. Kimsingi itakiwa aheshimu basi ndoa, aheshimu mimi nilipomuoa, yani aheshimu tu lile tukio nilomuoa. Kwa hiyo itakiwa hiyo ni kikubwa. Kwa hiyo kilichotokea naweza kusema si kweli, na mimi siwezi kufanya vitu vile. Mimi wanangu wote kwanza wanasoma, kasoro wadogo.
Bosi na mzee.
Kuna dhahabu hapo, lakini Shedrack anasoma Sijui Pwani, Yusra anasoma form 1 Chanika, Faima anasoma Karume, kasoro hao kamili. Kwa sababu yako mengi ambayo tuliazimia ili tufanikishe ndoto zetu, lakini yeye akashindwa kufuata falsafa ya mume, akaniweka katika kundi la washikaji. Ukisoma maarifa yanakwambia kuna siku binadamu yeyote anaweza akaweuka tu akawa kama chizi. Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa mke wangu, sio kwamba labda inawezekana alipaniki au labda alilewa au labda sijui kipindi mna mmoja ilikuwaje. Hiyo ni mzazi mwenzangu, sijui umenielewa. 90% ni hasira. Usiruhusu hasira zikupe maamuzi, zikipoa utajuta. Ndio kilichomkuta. Msikufuru kama nyinyi mna maisha mazuri, yani msifike huko. Na mtu kwa mfano kama industry yetu ya maigizo tusipromote kiasi cha kwamba ina fedha mpaka watu waogope. Huko hakuna fedha, hakuna hela. Wasanii wa kuigiza hawana hela, wanaigiza maigizo kwenye maigizo yao. Kwa hiyo mimi kumpangia ni upendo, ni mke wangu. Kwa nini nisimpangie? Hata ningempangia cha 2000. Wewe dini gani? Nyinyi dini gani wengi?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Madhabahuni wanasema tutakuwa wote kwenye shida.
Kwenye shida na raha.
Sasa shida ndo zinakuwa promoted, haitakiwi iwe shida. Sasa hilo neno tutaliunga vipi? Kwa hiyo hiyo sidhani kama ni ajenda. Ni kwamba inawezekana ni kweli au si kweli, lakini alikuwa mke wangu, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote hata kama sasa itakiwa nipange chumba cha milioni ili nimnufaishe nani? Sasa nyingine nimepanga chumba cha 40,000, alafu mwisho wa siku nyingine nikapeleka watoto shule. Kwa hiyo wanavyoshusha comment wana introduce tabia zao. Yaani mimi mtu akishusha comment ya matusi naangalia uwezo wake wa kile anachokifanya. Nagundua kwamba ana introduce kwa watu wengine, kwa sababu comment wanasoma wengi, kwamba yeye ni namna gani anaweza kutukana. Kwa sababu hata kilichotokea kwamba oh sijui nimeoa, ile ni filamu inaitwa Ficho.